Hivi kama unaniona hekalu la hema la maombi, Bwana asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema. Asante kwa wote ambao wako katika ibada hii, wengine wako katika ibada katika mitandao za kijamii. Mungu awabariki pia wale ambao wanatutazama pale nyumbani ama katika simu ama katika rununu. Bwana asifiwe. Wacha nijaribu nitumie hii ya wireless leo. Ikisumbua nitaingia kwa ya waya. Bwana asifiwe. Mimi wiki yangu imekuwa njema na bila kutupa wakati nitaingia katika neno kwanza, kwa sababu ya kujaribu kuangalia time, kwa sababu pia wale wa mitandao kusikuwe na mambo mingi ambayo itazuia wengine kutazama mahubiri yetu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninataka kuongelea mwanadamu. Hebu sema mwanadamu. Na ninataka kabla tujaenda sana, hebu fanyia mwenzako hivi, muulize wiki imekuwa namna gani. Mfanye hivi, mpungie tu mkono hivi, hata kama sio salamu ya kumshika mkono, mwambie, muulize tu swali, wiki imekuwa namna gani? Asante. Ni vizuri kujua mtu kama amekuwa na amani, kwa sababu unaweza pata mtu ako hapa na kumbe kuna mambo ambayo sio mazuri, pengine awe na hofu. Ni vizuri kujulia mwenzako hali na kueleze mambo imekuwa vipi. Leo naongea kuhusu mwanadamu na ninataka kuongea kuhusu value ambayo mwanadamu ako nayo. Bwana asifiwe. Mungu amemdhamini mwanadamu kuliko kitu kingine chochote duniani hata mbinguni. Bwana asifiwe. Wewe mwenye unajionanga ukiwa wa kawaida, nataka leo nikufungue akili yako na macho yako ya kiroho na ya kimwili. Bwana asifiwe. Kwa sababu waweza kuwa umewahi nongonezewa aidha na roho mchafu, umewahi nongonezewa pengine na mawazo yako, ukaona ukiwa tu kitu fake tu, ukaona tu kuwa mtu wa kawaida tu. Lakini leo ninataka nikufungue na nikuonyeshe maandiko na nikufunze, nikuonyeshe ni jinsi gani hata Mungu mwenyewe amekupea value. Yaani wewe ni wa dhamana kiwango gani? Bwana asifiwe. Na bila kutupa wakati tutaingia katika kitabu cha Zaburi 8. Zaburi 8 tuanzie 3. Kama uko na Biblia yako utafungua na tusome pamoja. Na nitasoma maandiko hayo. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Hiyo ni swali iko hapo. Kwa hivyo ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye aliandika kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali kiliandikwa na nani? Brother Joshua, kitabu cha Methali ni nani aliandika? Ni Suleimani ama ni nani? Ni Daudi. Kwa hivyo hapa ni Daudi anaongea katika, asante sana mtumishi wa Mungu. Hapa kwa hivyo ni Daudi, ni mtumishi wa Mungu. Daudi ndiye anayeuliza swali hili. Anauliza Mungu, mtu ni kitu gani? Kwanza anamtajia zile vitu zenye aliumba kwanza, zile zenye alisema ziwe na zikawa kwanza. Anasema hivi, hapo penye tunaanzia, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota, kwa sababu zinakuwa vitu za ajabu sana wakati unatazama juu uone mwezi na nyota. Ukiimagine aliyezifanya, hakika utaona ni vitu za ajabu sana. Lakini kitu cha ajabu, kuna mahali penye ameuliza swali na akatilia maanani sana, akauliza hapo mstari wa 4, mtu ni kitu gani hata umkumbuke na binadamu hata umwangalie? Yaani hata ni kama baka anaongea rudi hapo, ati mtu ni kitu gani? Kwani mtu ni nini anakuwa nacho? Kwa sababu unamwangaliaga sana. Imagine anaongea na Mungu direct hiyo maneno. Anaambia Mungu, nikitazama vitu zenye ulitenda, nyota, mwezi, jua, ni vitu za ajabu. Lakini kitu cha maajabu haufuatiliagi hizo vitu. Ulipozimaliza kuziumba, ulipomaliza kutengeneza nyota, mwezi, jua, Mungu hashughulikagi na hizo vitu hata zikiwa za ajabu hivyo. Lakini kuna kitu kimoja tu anafuatiliaga, mwanadamu. Na hapa ndio mtumishi, kwa sababu alitazama, akatazama, akafanya uchunguzi wake, akagundua Mungu huwa hachokeshwi na mwanadamu na anafuatilia mwanadamu sana. Mungu huwa anafuatilia mwanadamu sana. Twende hapo tano, inasema hivi, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Hebu sikia huyo mwanadamu, value yenye Mungu amempea. Umemfanya mdogo punde.
Kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hebu angalia venye mwanadamu amepewa uwezo mkubwa. Haya, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Kila kitu kilipitishwa mbele yake, akakipa jina. Nataka uone chenye kilifanya huyu mtumishi wa Mungu aulize Mungu, mbona usione nyota uzishughulikie? Na venye ni mingi, kwanza zinasema ni millions. Mbona usiangalie mwezi na venye ni wa ajabu uushughulikie, ama ukae ni kama unaufuatilia? Lakini huyu mwanadamu unaonekana unamfuatilia sana. I think Daudi kuna maandiko alisoma pale shambani la Edeni akagundua venye Mungu alikuwa anatembelea mpaka mwanadamu. Hata baada ya kumkosea, kwa sababu mwanadamu ilifika mahali akakosea Mungu na Mungu akakasirika sana. Na Mungu akarushia mwanadamu mikono na akamfukuza katika shamba la Edeni. Lakini baadaye Mungu akafuata mwanadamu kutumia Yesu Kristo, kwa sababu unajua maandiko, sababu gani Yesu akatumwa. Mungu tayari alikuwa ameshamaliza na mwanadamu na akasema sasa hii kitu niliumba lakini imenisumbua, wacha nifukuze na nimalize shughuli yake. Sometimes mimi nalinganishaga Mungu na mtu na bibi, bwana na bibi. Venye bwana anajijazanga anafukuza bibi, anaambia wewe kwenda, sina shughuli yako, sina kazi yako. Kwenda, kwani wewe uko na nini? Kwani nini unaona uko nayo ya maana sana kwa maisha yangu? Unajua hivyo wanaume ndivyo wanakuwaga. Lakini huyu mtu madam akijaribu tu atoke tu kwa hiyo nyumba, akishatoka tu hivi, ndivyo unajuaga maisha sio rahisi. Ndivyo unajuaga hii maisha sio rahisi. Nikakwambia kwamba wakati amechomoka tu hivyo, kitu ya kwanza jioni akikuja anakulaga chakula inakuwa imebakishwa, yenye ilikuwa imebaki jana usiku. Yaani kwanza ni ya jana usiku na sasa ni sapa sasa. Yaani chakula ya jana sapa unaikula leo sapa. Na ni baridi. Kwa sababu mpaka kiberiti ukienda kutafuta haupati penye iko. Hiyo ni kitu nimewahi gundua. Unaenda kutafuta kiberiti peke yake haupati. Kwa hivyo kitu ya kwanza, siku ya kwanza hiyo sapa ya kwanza unakulaga chakula baridi. Ile githeri baridi ambayo ilikuwa imebaki, hiyo ndio unajigonga. Siku hii nyingine unaona maisha iko sawa, si nilikula jana. Sasa kwa sababu alienda siku kula, si nilikula. Si nilikula. Alikuwa anajifanya sana hapa. Si nilikula. Haya, hii siku nyingine unaanza kutafuta tafuta tu vitu zenye tumebaki baki huko, unatafuta, unatafuta, unapata ni kama mambo, ni kama kuna vitu zingine hazipatikani. Unapata kuna cabbage, lakini ukitafuta kisu unaikosa. Unaenda unanunua mkate, una nini maji, unaweka maji kwa kombe, unasema wacha tu leo nikule hii mkate, kesho nitajipanga. Sasa hiyo siku hiyo, imagine siku ya pili umekula mkate bofro. Na bofro unajua ni ya saa ngapi? Bofro inakuwa ya saa ngapi? Inakuwa ya asubuhi. Lakini hebu imagine siku ya pili unakula bofro. Na jana unakumbuka ulikula nini? Githeri baridi. Githeri baridi yenye ilikuwa imebakishwa. Sasa bofro unakula naye, unajibamba, unajibamba. Unasema sasa kesho utajipanga. Kidogo kidogo kabla hujajipanga, unajua mwanaume anakuwa na shughuli mingi sana, shughuli zake hazishagi. Unapata sapa imefika tena huko umejipanga vizuri. Unapata siku ya tatu umekula sukari. Sukari. Juu umeangalia hiyo nyumba ukapata hakuna kitu. Umefika late ukadhania tutapata duka imefunguliwa ninunue. Unapata hakuna, unakula sukari. Masiku zinaenda tu, mateso inaanza kukusumbua, inaanza kukusumbua. Vitu ndogo ndogo zenye ulikuwa unaangalia unaona ni kama sio dhamana, unapata ndizo zinakusumbua. Dakika ya mwisho unaendelea huyo bibi, unaenda unambembeleza, unamwambia tafadhali mimi nakuomba mama watoto wangu, rudi nyumbani, afadhali tukae tu kwa hii nyumba. Hii nyumba maisha haiendi, mambo haiendi, haisongi. Unapata mtu amerudi. Sasa Mungu ako exactly kama mwanaume venye anakuaga. Hiyo ni kitu ambayo nimekuja kugundua, na hata huyu mtumishi wa Mungu alikuja akaangalia akaona huyu sio kawaida. Yaani Mungu ni kama anaonaga ni kama yani hawezi ishi. Yaani bila mwanadamu, bila kuweka mwanadamu karibu, hiyo kitu inamsumbuanga.
Na ni ukweli, kwa sababu Mungu alikuwa anatembelea Adamu na Eve wakati alipowaumba, wakati walipokuwa pale shambani Edeni, alikuwa anawatembelea ile masaa ya mchana. Unaona masaa ya mchana ile saa inakuwa kitu saa sita, saa sita hivi, wakati hata kondoo zinakuwa zimekula tu, zimenyamaza, zimeinamisha tu vichwa, zimerelax. Hiyo masaa ndio Mungu alikuwa anakuja kutembelea wale watu katika shamba la Edeni. Na alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja anawapata, anawauliza Adamu, avocado inawapeleka namna gani? Adamu anamwambia yenyewe avocado siku hizi yenyewe tunasikia ni mzuri sana, na kuna matunda ingine hapa inaitwa tomoko, siku hizi tumeipata na inatufurahisha sana. Kwa hiyo harakati Mungu anawajulia hali. Baada ya kuwajulia hali, Mungu anafurahia sana kuwaona, anarudi, anaenda. Na hata siku yenye alipata wamefanya dhambi, alikuwa amekuja kuwatembelea bado. Alikuja tu shughuli kama ilivyokuwa kawaida yake kuwatembelea. Hebu imagine, hebu nataka uone, nataka uangalie tu ako ka story venye alikuwa anawatembelea. Na haikuwa mara moja, si ati alikuja mara moja ndiye alikuja kuwatembelea. Ilikuwa ni mtindo wake Mungu kukuja kutembelea wale watu saa ya mchana, wakati mtu anakuwa ametulia vizuri, kajua sio kamoto, sio kakali, kako hapo tu katikati, saa sita, saa sita hapo, wakati wamerelax, wameshakula matunda, wamepumzika vizuri. Saa hiyo ndiyo alikuwa anakuja kuwatembelea, na ikawa ni desturi yake kuwatembelea kulingana na maandiko. Akawa anawatembelea hata wakati alikuja akapata wameshafanya mambo ambayo haikufaa, bado ni kuwatembelea, alikuwa anawatembelea. Na wakati aliwakujia alipata wamejificha, siku hiyo akashangaa tayari ni nani, na akawaita kwa sababu aliwapenda sana. Akauliza, Adamu, kwani uko wapi leo? Sikupati penye nakupataka. Unajua kuna mahali penye alikuwa amezoea kujilazanga. Siku hiyo Mungu akapata hayuko hapo. Alipowakosa hapo akauliza, kwani uko wapi? Ai, Adamu akamwambia hapana, mimi niko mahali hapa nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu akashindwa, uko uchi? Kwani akamuuliza, kwani mlikula ile matunda ambayo nilikuwa nimewambia msikule? Adamu akamwambia, yenyewe ni huyu ndiye mwenye ulinileteaga hapa ndiye amenichanganya. Huyu ndiye mwenye uliniletea hapa ndiye alinichanganya. Mimi nilikuwa niko sawa, nilikuwa nakumbuka sheria yako ni kwamba nisikule, lakini huyu demu amenichanganya mimi mpaka nikakula. Sasa hapo ndipo Mungu akawafukuza katika ile shamba. Mnajua ile hadithi, sitaki kuwapea sana hiyo hadithi. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka uone hapo ni upendo ambao Mungu alikuwa nao na mwanadamu. Hatukuwahi sikia siku moja kwa Bible ati Mungu akawa anatembelea nyota akawa anazitazama akizipiga mateke kidogo kama tuboli. Unajua zinakaa boli. Ama mwezi anaikanyaga anasema hebu songa huko. Unajua kama ingekuwa nini, ni kama tu bubble. Ikiwa mpaka barudi ikiwa kwako kwa nyumba unaigongaga teke. Unaenjoy nayo. Ama kampira kale ka tennis. Tunakaka ukigonga gonga kwa sababu ni kitu inataka kugonga gongwa. Si ndio? Barudi sio kitu ya kugonga teke, lakini sio maajabu ipate kwa nyumba upate mtu anaipiga kama boli. Sasa hata Mungu ako na uwezo wa kufanyia nyota hivyo. Lakini kwa maandiko hakuna mahali penye tumewahi soma tukapata Mungu anatembelea nyota na jua ili kuziangalia venye zinaendelea. Hanaga hiyo shughuli. Lakini mwanadamu, mpaka mtumishi wa Mungu huyu Daudi, na hii maandiko pia ukienda katika kitabu cha Ayubu, kuna mahali Ayubu pia aliona mambo kama haya haya na akauliza pia Mungu hilo swali, kwani mwanadamu ni kitu gani hiki? Kwa sababu unamtilia maanani sana, unamshughulikia sana, unamfuatilia sana, kwani ni nini hiki unachoona kwa mwanadamu? Akawa mtumishi wa pili aliyeona jambo lile. Katika kitabu cha Ayubu, enda pale katika kitabu cha Ayubu utapata ile neno linaongea kuhusu hiyo maneno ambayo Daudi hapa ameiongea, na pia Ayubu aliongea pia akiwa mtu tofauti, na walikuwa wamewachana na miaka mingi sana kule nyuma. Lakini pia yule mtumishi akaona kile kitu pia na akauliza Mungu swali hili hili ambalo liko hapa katika Zaburi 8 mstari wa 4 kwamba mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Hapo mstari wa 5 imesema hivi, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Yaani mwanadamu akiangaliwa, malaika wakiwa mbinguni, hiyo jeshi yote ya mbinguni ambayo inakuwa imeumbwa na Mungu, ambayo tunasemanga ni zile ni ile wale walioumbwa wakiwa roho. Sasa ukiweza waangalia vizuri utaona ni kama ni wakubwa kidogo kuliko mwanadamu. Lakini kitu cha maajabu ni kwamba pia Mungu hashughulikagi na hao sana, na ukiangalia mamlaka waliopewa sio makubwa kama ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Mtoto atulizwe kidogo tu, kama anaweza bembelezwa kidogo anyamaze, hata akipewa kanyonyo kidogo nini itakuwa vizuri. Wale watu wakiangaliwa ama malaika na ile jeshi ya mbinguni inaonekanaga ni kama inakaa kubwa kuliko mwanadamu. Mwanadamu anaonekana ni kama ndio mdogo. Lakini ukiangalia vitu Mungu alivyotunikia mwanadamu, mamlaka aliyepea mwanadamu inakaa ni kama baka Mwanadamu anafika mahali ukimweka value anakuwa mkubwa kuliko malaika. Kwa sababu gani? Hapa chini kuna mahali imesema ati kwamba umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kondoo na ng'ombe, yani wanyama wote ambao tunawaonaga wa porini pamoja na wanyama wengine ambao wako katika maji, wote wamewekwa chini ya miguu ya mwanadamu. Hebu angalia. Nataka uimagine dunia iko na vitu milioni, bilioni ngapi ya tuminyama, tumidudu, tuote tuko chini ya miguu ya mwanadamu. Na mwanadamu amepewa mamlaka ya kuzitawala. Kitu cha maajabu ni kwamba siku moja Mungu alipomaliza kufanya kuumba vitu, akaweka Adamu mahali, Adamu akaketishwa mahali chini. Alafu vitu vyote vya ulimwengu vikapitishwa mbele yake. Na hii maandiko imeshataja, imeshaquote huu mstari ambao nauongelea. Mtoto huyo nyamaze tu kidogo tu. Kidogo tu. Sichezeshe kwanza. Amen. Nataka hapa tushikane. Ati Adamu akaketishwa mahali chini ama akakaa mahali chini. Naye Mungu akaamua kuanza kuleta wanyama wote wakapitishiwa mbele yake. Kila mnyama akapita akasema huyu ni ng'ombe. Hii ni kondoo. Hii ni umbwa, ni ngui ino. Shaitani, kila kitu akaikipea majina. No, no, nginya wamũheire nginya ngoma rĩtwa. Amen. Vikapita vitu vyote, sungura, kuku, kila kitu. Kila mnyama akapita mbele yake na akaipea jina. Hebu nataka utazame jina, majina zenye Adam alipea wale wanyama mpaka leo hii. Hizo ndizo majina ambazo tunaitanga wale wanyama. Na imagine zilipita mbele yake zote akizipea majina, akizipea majina, akizipea majina. Yaani Mungu amemaliza kuumba, lakini ameona agawane utukufu kidogo na mwanadamu. Akaamua kumwambia mimi nimeumba, lakini wewe na wewe utazipea majina. Kwa sababu alipoumba mwanadamu alisema aje, tuumbe mwanadamu mtu kitu ambacho kinafanana na nini? Na sisi. Kwa hivyo Mungu kwa zile ili atimize kile kitu ambacho alichosema, alipomaliza kuumba akajua mimi nimeumba na huyu juu ni mfano wangu, yeye atazipea majina. Hebu nataka uone hiyo. Nataka uone hiyo mamlaka. Nataka uone mamlaka yenye mwanadamu amepewa. Mbona hakuita malaika? Kama malaika ndio mnaonaga ndio wakubwa kuliko mwanadamu, mbona hakuita malaika azipe majina? Hiyo ni kumaanisha mwanadamu akawa ametunikiwa sasa heshima kubwa kuliko baka ya malaika sasa. Nataka uone. Nataka uone value ambayo mwanadamu, sababu ambayo inafanya Daudi aulize kwani mwanadamu ni kitu gani hata umwangalie na umshughulikie na ukuwe unamfuatilia hivi, ni kitu gani? Hapa utaona yenyewe hapa mwanadamu kuna mapendeleo fulani Mungu anampea kuliko mpaka malaika wa mbinguni. Wanyama wote wakawekwa mbele yake akawapea majina. Yaani Mungu ameumba, yeye naye akawapea majina. Mungu akaumba dunia mzima. Maandiko yanasemaga kukawa usiku, kukawa mchana. Na ndio Mungu usiku amefanya kila kitu peke yake, na hapa kuna kitu kingine likaumba kanaitwa kamungu kadogo, akawamwambia wewe na wewe utaunda madakika kila kitu. Mwanadamu ndiye alipea madakika. Nukta ilianza na nukta 1 minute, ikaenda ikafika 1 hour, one week, one day, 1 week. Hizo ni mwanadamu aliunda, sio Mungu. Mwanadamu yeye ndiye alipea masaa na masiku ni mwanadamu alipea. Mungu aliumba, maandiko inasemaga akaumba mchana, kukawa mchana, kukawa usiku, lakini dakika hazijafanya nini? Dakika hazijagawanyishwa, masaa hazijagawanyishwa, masiku hazijagawanyishwa. Hiyo mwanadamu akapewa mamlaka. Nataka uone sasa, mwanadamu amepewa heshima ama hajapewa? Mungu akawa anaonyesha kweli kabisa kabisa hapa mwanadamu kuna venye amempea utukufu mkubwa kuliko hata malaika. Na ndiposa mtumishi wa Mungu huyu Daudi na hata Ayubu aliona kweli kabisa mwanadamu sio wa kawaida mbele ya Mungu. Mungu anampea value sana. Hapa hiyo maandiko ambayo nimesoma hapa chini kuna hiyo ambayo imesema kila kitu kilipitishwa mbele yake akakipa jina. Ni huo mstari wa 8. Okay, mstari wa 8, ndege wa angani. Okay, hiyo niliquote tu. Nikasema kwamba kila kitu kilipitishwa mbele yake na ni ukweli, akakipa jina. Kila kitu chenye unaonaga duniani ni Adam alikipa jina. Sasa nataka siku ya leo, sababu imefanya hii maandiko nikusomee, Ninataka kufungua macho, kukuonyesha wewe ni wa ajabu jinsi gani. Wacha kujidharau kuona kwamba wewe tu ni kitu kidogo hivi. Mbele za Mungu, Mungu anakuvalue sana. Bwana asifiwe. Aidha ni mambo magumu unayoyapitia, hata kama umemuita Mungu na ukaona ni kama hajaitika, bado jua Mungu ameshasikia maombi yako. Na ndiposa nasikiaga anasemaga, natakaga watu wale wa kungoja bila kustuka na bila kuweka tashwishi kwamba amekusikiza. Kwa sababu wakati umedhania hajakusikia, inamaanisha unaona ni kama Mungu anakudharau, yaani ni kama anakubeba chip. Mungu hakubebi chip. Bwana asifiwe. Hebu ambie mwenzako, Mungu hakubebi chip. Mungu hakubebi kiurahisi venye unafikiria. Bwana asifiwe. Mungu amekupa value kuliko mpaka malaika. Na ni ukweli. Huo ni ukweli wa mambo. Ndiposa tunaona shetani alisikia wivu. Unaweza pata pia hakuwa anafurahia mwanadamu. Alipoona mwanadamu venye ametumikiwa mambo makubwa, na yeye akiwa kule mbinguni akasema, hai, hata mimi itabidi ni kama nitajaribu kutafuta mamlaka, hata kama niko hapa mbinguni, nikuwe mimi ndio ni kama mkubwa kama Mungu, ama nikuwe at least niko klasi hiyo ya Mungu, ikiwezekana mimi ndio nikuwe ninatawala. Kwa sababu aliona mwanadamu pale duniani amepewa mamlaka yote. Yeye na yeye juu alikuwa anaimba, watu wakafurahia sana uimbaji wake, akadhania anaweza badilisha mbingu ikuwe na yeye pia, yeye ndiye anatawala huku. Akapata mambo ni tofauti. Kwa sababu aliona malaika wakiwa mbinguni pia wanaonanga kwamba mwanadamu ni kama amepewa, aliumbwa akiwa kitu kanaonekana simple, lakini ni kama kuna venye ako juu zaidi. Ako juu kulingana na mamlaka yenye amepewa, kulingana na vitu venye zinaenda kule duniani, mwanadamu ni kama ako top kutuliko. Na ni ukweli, kwa sababu mpaka malaika wao ndio wanakuchunga wewe. Na kitu inakuwa ya ajabu, malaika wengi kila mtu ako na kazi yake, na sana sana inakuwa kazi moja. Kuna malaika, unaona kama for example, kukawa mbinguni Mungu ameumba malaika mmoja, huo ni alikuwa anaitwa huyo wa uimbaji ambao ndio huyu mwenye mnamuita devil siku hizi ama shetani. Alikuwa kazi yake ni uimbaji. Hiyo ndio department yake peke yake kule mbinguni, alikuwa entertainment, wa entertainment, wa kuburudisha tu. Hiyo ndio kazi ya malaika. Nataka uone mwanadamu venye amepewa mambo mingi, mpaka kupewa wanyama mabilioni na mabilioni kuwapea majina. Imewekwa chini ya mwanadamu. Mwanadamu ndiye akapewa mamlaka ya kuziongoza zote, sio moja. Hakupewa mnyama mmoja akaambiwa wewe utakuwa ukiongoza lion, lakini hizi zingine hiti na kitu zingine zitaongozwa na mtu na malaika ama kitu kingine. Alimwambia zote. Sasa nataka uone venye ametumikiwa mamlaka makubwa, venye amepewa mileage kubwa. Lakini pale mbinguni unapata malaika, kila malaika anapewa kazi yake. Ukiangalia maandiko, hata ukisoma maandiko vizuri utagundua kila kazi malaika wamegawanyishwa na viwango. Unapata kuna huyu alikuwa wa uimbaji, huyo hiyo ndio kazi yake, entertainment peke yake, kufurahisha mbinguni watu waburudike, hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Kuna wakutumwa aende akute wanadamu. Kuna malaika aliyekuwa anatumwa sana kukuta wanadamu alikuwa anaitwa nani? Mikael. Alikuwa anatumwa kukuja kuongelesha watu, pengine message, Mungu anataka kuleta message kwenu, pengine kuna jambo inaendelea ambayo sio mzuri, kuna malaika wa hiyo shughuli, messenger. Kuna malaika yule ambao ni wa kukuja kukuchukua wakati una dedi, yeye kazi yake ni kukuja kukufagia wenye mumeenda, yeye ni kukuchukua na kukusukuma huko, kukupeleka huko penye unafaa uende, either ni kwa Mungu ama ni kwa shetani, huko yeye ndiye anakupeleka. Huyo kazi yake ni hiyo. Malaika wako tofauti na wanakuwa wengi sana. Wanakuwa wengi sana. Kuna malaika wa vita ambao nguvu zao, hata huyo Mikaeli ni kama ilikuwa pia hiyo ni kategory ya vita, alikuwa wa vita pia. Unapata kuna wa vita, yani ukileta kasheshe ama kukiwa na kasheshe mahali popote, huyo ndiye anatumwa kukuja kufanya operation ya kumaliza. Na walikuwa wanafanya kazi. Kwa sababu hata pale shambani Edeni kunasemekanaga kuna malaika alitumwa na akaweka upanga pale. Ule upanga ukawa kwamba unawaka kama moto, kwamba mwanadamu akiuangalia hivi alikuwa na uogopa. Kiroho, yes, unaweza angalia uione ukiwa kimwili, lakini ukiangalia unajua pia Adamu alikuwa na ukiroho. Akiangalia unaona kuna upanga ambao umezuia kuingia katika shamba Edeni. Na hiyo panga haikukuwa ya kukata mboga ama ya kukata nyanya. Ilikuwa kwamba Adamu akijaribu kukuja hapa ama bibi yake atakatwa, hata atakatwa mkono ama akatwa huku nyuma. Haikuwa mchezo, ilikuwa ni upanga ambao ilikuwa very serious. Na akaiogopa sana. Adamu alipoangalia akajua huyu mtu amekasirika. Sasa hapa siwezi cheza na hii shamba tena. Na yenyewe Adamu akaondokea shughuli ya hiyo shamba. Akawa sasa hataki stori za hiyo shamba. Hata yeye mwenyewe akaona yenyewe Mungu ako serious, sio uongo. Huyo ni malaika alikuwa amewekwa wapi?
Huyo ni malaika wa kuchunga, ku make sure kila kitu kinaenda venye security, tight security. Mnasemaga security. Hiyo ndio sasa ilikuwa yenyewe. Kuna malaika waliwahi mahali, walikuwa wanatumwa, wanakatakata watu vichwa. Ukisoma Biblia kuna mahali malaika walitumwa. Mungu kama amekasirika, akawa amekasirishwa na hiyo eneo yote. Watu walipatikana asubuhi wamekatakata vichwa watu mamilioni. Bwana asifiwe. Usicheze na Mungu. Mungu ako na department yote. Ukisikia anaitwa Bwana wa majeshi sio jokes, ako na jeshi lake. Akituma malaika kama ni wa moto, anakuja malaika wa moto wa kuchoma, ako. Shughuli yake ni hiyo. Wamewekwa na viwango. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitazama vizuri tunaona malaika wengi wamepewa department sana sana, sio moja, haipiti hata moja, moja mbili, ama sana sana hata ni moja moja. Unapata kila mtu amepewa, kuna shughuli ambayo anafaa afanye. Lakini mwanadamu alipewa mamlaka ambayo ni kubwa zaidi. Ikitazamiwa hata wakiwa kule mbinguni walikuwa wanaona, hey, mwanadamu ameumbwa, lakini hii nayo imezidi kipimo. Huyu mtu amepewa mamlaka mingi sana, amepewa nguvu mingi sana. Hiyo ndio value ambayo Mungu amepea mwanadamu, na hiyo ndio nilikuwa nataka nikugutue. Ndio wakati unaishi hapa duniani uache kujidharau na kuona kwamba wewe ni wa kawaida, wewe ni ati wewe ni kasimple tu. Wewe sio simple. Ni shetani na kufunga macho ili usijue wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, hautatishwa mpaka na mambo ambayo unapitia, kwa sababu utajua utaishinda, kwa sababu Mungu pia anakusikiliza. Mungu amekupa uwezo wakati unaomba, wakati unaomba, wakati unamlilia Mungu, hiyo connection inafikia Mungu pia. Kwa hivyo dakika yeyote Mungu anakuja kukutembelea na kufanyia chenye unaomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu pia amekupa huo uwezo, wakati unaamini kwamba una communicate na yeye, Mungu anakusikiliza. Maandiko yake inatuhakikishiaga huwa anatusikiza. Na ni ukweli, kwa sababu mimi pangu nimewahi muona Mungu mara mingi sana akinionekania nikiwa kwa mambo magumu, mambo mazito ambayo nashindwa nitatoka namna gani. Nimeona Mungu. Kwa hivyo niko sure kwamba Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na siku ya leo, kabla sijaenda sana, niliwahi waambia kwamba kuna baraka ninataka nirelease kwa watu ambao wako katika hii madhabahu, na nikasema nitaifanya emergency. Sijui kama mnakumbuka. Sasa siku sio ingine, na hata sitatumia dakika mingi, nataka nikubarikishe, kwa sababu very soon tunaenda nje kubarikisha watu wa nje wenye Mungu atawasaidia waamini na wakujage kwa hema zenye tutakuwa tukienda nazo nje. Sasa leo hakuna kusema nini, sikutangaza nikasema ni siku gani, lakini leo ninabarikisha watu ambao wako kanisani, kuwapee kibali cha baraka, kufunguliwa milango, kwamba hautawahi toka hii dunia sasa kama hujabarikiwa, kwa sababu ya msimamo ambao umesimama nao kanisani, kwa sababu ya moyo ambao umekuwa nao hata kanisa wakati inapigwa vita, wewe bado umesimama imara. Ninataka hata ukiwa kanisa, hata kama kanisa itaonekana wewe ni ndogo, ubarikiwe, Mungu akuinue. Na sitaki iende sana huu mwaka kabla hujaisha. Sitaki kujua ni njia gani Mungu atatumia. Sitaki kujua kama wewe ni kubeti na betingi. Mimi sitaki kujua kama ni biashara unafanyaga, lakini Mungu ajue tu penye atakuja akukute na kufanyia kitu kizuri. Sitaki kujua ni biashara gani unafanya, hata kama unasema hiyo biashara watu wengi wenye wanafanyaga wakinunua kitu kubwa sana wananunua nduthi, hawawezi nunua gari. Sasa nataka kukuonyesha kwamba hiyo yenye unaonaga ni ya nduthi peke yake ama ya baiskeli peke yake inaweza kukupeleka mpaka kwa gari. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ako na uwezo mgani? Ako na uwezo huo. Mimi sasa Joshua, hiyo nilisema Mungu aliniambia akaniambia leo. Si nilikuwa nimesema na sikutangaza siku, si ndio? Aliniambia usijaribu kutangaza siku. Nikasema ni emergency. Kwa hivyo hata kama kungekuwa watu wawili kwa hii kanisa, kubali ama ukatae, leo venye Mungu amenena, hao ndio ningebariki, hao ndio ningenenea maneno ya baraka, hao ndio ningewasemea kwamba kama mimi nilibarikiwa nikiwa kwa hii madhabahu kukiwa tu kawaida kawaida, hata wewe nataka ukiwa tu hivi venye kuko, Mungu akubariki. Mungu akuinue. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata pengine tungekuwa watu milioni 1 hapa na ukose kubarikiwa. Sasa hii ni siku yako ya kukonektiwa na baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Sitapeleka baraka huko nje kuambia watu kwamba Mungu anabariki, Mungu anainua. Niwaambie aminini Mungu na Mungu atawabadilishia maisha, na ikuwe kwamba wa hapa sijawaconnect. Nataka niwaconnect mkiwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Ili hata tunapoendelea kuelekeza injili huko nje, mtakuwa mkijua nyinyi wenyewe ni wabarikiwa, na kuna kitu itawahapenia. Mimi ninajua kuna kitu itahapenia watu hapa. Kuna mambo itatendeka kwa maisha yenu. Mimi sijui itakuwa ni mambo gani. Mimi sitaki kuambia itakuwa ni jambo gani, lakini kuna jambo itakutendekea ambalo sio la kawaida, la kubadilisha maisha yako yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo itatendeka. Hebu sema hiyo ni yangu.
Hiyo ni yangu.
Sema hiyo ni yangu.
Hiyo ni yangu.
Hiyo ni yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ameweka mamlaka ya baraka kwa kinywa changu na kwa mikono yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu aliniambia hata kama watakuwa wawili usistuke Sammy. Akaniuliza, wewe juu nilikufikisha kiwango cha mamilioni, nilikufikisha juu mlikuwa watu 2000 kwa kanisa. Nikamwambia no. Akaniambia basi wale ambao wamesimama vizuri na wenye watakuwa siku yenye nitakwambia siku ni hiyo, bariki hao. Bariki hao.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo baraka ambayo nimekupea ukiwa hivyo, ebu pia wagawiwe, wainuliwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati kanisa litakapokuwa kubwa, wakuwe tayari wamebarikiwa na wameshajua siri za mbinguni. Wameshajua kumbe Mungu anaweza kukubariki hata kukiwa watu watatu kwa kanisa, na uinuliwe na uinuliwe na uinuliwe kabisa. Kitu ambacho nitakuomba ni hichi. Usiwahi kuwa mtu wa maringo. Usiwahi kuwa mtu ati kwamba tutakubariki leo hii, ati ukiangukia saa hizi upate mambo imebadilika, uanze kudharau hema la maombi. Usilidharau. Sasa kuja na huo uwezo ambao umebarikiwa nao, kuja inua kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisema tunataka hata kwenda kuweka hata mega tendera, kama itakuwa sasa ni ya pesa ngapi, sema hata kama ni itakula milioni 100,000, niko na uwezo nitaikomboa hata kama mtaenda wapi mpaka wapi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu atakuwa amekupea kiwango kingine.
Amen.
Usikuwe kwamba ukibarikiwa, sababu ambayo imefanya unaona mimi Mungu ananibariki juu Mungu alishagundua mimi sina maringo. Kama ningekuwa mtu wa maringo hata hapa singehudumia Mungu hapa. Ningekuwa nimeanza kujipea class nyingine, na hiyo ndio kitu ambacho Mungu anachukia. Na that's why nikamwambia siku nyingine lazima ukuwe unique. Ukiwa unique Mungu atakupeleka kiwango kingine, lakini kama wewe ni mtu kiburi kiburi, Mungu asome moyo wako ajue huu ni wale watu kiburi. Akibarikiwa leo hata kanisa hata kuja. Akikuwa milionea leo, kuanzia wiki moja ama mbili hatutakuwa tukikuona tena. Utakuwa umejifanya umepanda class. Utaanza kwenda kutafuta kanisa zingine zenye zinaonekana high class. Mungu atakunyima hiyo baraka. Bwana asifiwe. Ama kama atakuwa amekupea umucheze, aone umemcheza juu ulijifanya utakubali kukaa vizuri, kukaa na moyo mnyenyekevu, ukae kwa kanisa ambao ulibarikiwa. Akiona kwamba wewe ni mtu kiburi, hata unaweza kuwa uko nazo, lakini baada ya miaka kadhaa zikienda, mambo itakuja kukuja kwa uzao yako, zile pesa hazita maintain kwa sababu ulionyesha kiburi baada ya kuzipata, ukaonyesha Mungu wewe sio mnyenyekevu, ukaonyesha Mungu wewe ni mtu wa kudharau, wewe sio mtu ambao unaweza aminiwa, kwa sababu wakati unafanya kitendo fulani Mungu anajuanga wewe huwezi aminika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo baraka, kwa sababu itakuwa ni baraka ya Mungu direct, lakini lazima ujue venye utaitumia. Si ati uinuliwe hapa tusikie umebarikiwa sasa, ati sasa ndio tunakukosa kanisani juu umebarikiwa. Hiyo itakuwa umeshasaliti Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo utakuwa umeshasaliti Mungu mwenye alikupea, alikubariki ukiwa mahali penye ulifaa ubarikiwe, lakini wewe naye umeanza kubadilika, umeanza kuwa mtu maringo. Sema sasa sitaenda huko. Ah, hii gari yangu siwezi enda hema la maombi. Badala ukuje ndio sasa uinue kanisa la Mungu. Maplani zenye tuko nazo hata kama ni za pesa ngapi, usimame naye. Useme mimi nina finance hata milioni 1 ama nina finance hata 500,000. Wewe sasa hivi unajifanya sasa uko na shughuli sana. Unajifanya sasa wewe umeenda. Sasa wewe mimi nimesonga sasa. Sasa ni kuenda. Hiyo ujue tayari utakuwa umesaliti Mungu. Hiyo nimekuibia siri na mambo yako haitakuwa sawa kama utafanya hivyo. Bwana asifiwe. Sasa leo hata kama ni wawili ni watatu, nyinyi wenye mko hapa, nyinyi ndio ninapatia hiyo baraka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo iishie hapa, hata mtu asiambiwe, mwenye hayuko atishinde akiambiwa. Sasa yeye kama atakuja kutufuata kwa mahema wakati tena kubarikiana huko, kama atakuja connectia huko shauri yake, kama Mungu atamuonekania huko, Mungu amkumbuke, ama Mungu aone moyo wake umebadilika kwa sababu alishasikia sifa za mambo zako venye zinaenda, atakuja kitaka. Sita tutamkatasha, lakini kule tunaenda kubariki wengine kama tumeshabarikiwa sisi wenyewe pia. Amen.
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 Na uweke serious. Unajua ukiweka serious itakukujia. Lakini ukibeba rahisi, nakwambiaga ndio nifike kiwango cha juu zaidi, niliomba nikiwa hapa na nilikuwa kwa mkesha. Nikaambia Mungu sasa nataka uniinue. Nilikuwa wa kawaida. Hata kama ulikuwa unaniona nilikuwa na gari, nilikuwa nakaa nyumba ya kukombolewa. Mtu hawezi kuwa anakaa nyumba ya kukomboa na ameinuliwa. Ukiona mtu yuko kwa kukomboa bado ako chini. Kwa hivyo nilikuwa na gari lakini sikuwa na uwezo wa kujenga. Nilikuwa na plot, yes. Unaweza kuwa uko na plot lakini huna uwezo wa kujenga. Nikamwambia Mungu sasa jionyeshe. Jionyeshe. Kwa sababu kwanza kuna kitu niliuliza Mungu, mbona unaniambia nianze kufanya vitu za kufanya watu wabarikiwe? Akaniambia toa vifunguo ubariki watu, uambie watu wenye wataamini watainuliwa. By the way, hiyo idea nakwambiaga ndio ujue. Sikwambii ili uone ama niringe ama uone mimi ni maringo sana ndio mimi ndio nilitoa. No, nilitoa ni Mungu alininenea. Sammy, uko na baraka, uko na uwezo wa kubariki watu. Na kwa sababu uko na uwezo wa kubariki watu, hebu tengeneza kifunguo. Nikatengeneza ile kakitu, si mnakakumbuka venye kalikuwa kanafanana? Nikatengeneza kale kitu tulikuwa tunaweka hapa. Tukasema watu tuwapatie. Watu wakaambiwa watoe tu. Ilikuwa ni 100 ama ilikuwa 200? 100 watu wabarikiwe. Na hiyo inafanywa hivyo ili mwenye ataamini kutoa, ukishatoa, kwa sababu kuna baraka zingine baraka by the way hazikujagi bure. Ukigharamika na ukubali, ikawa sasa baraka inaingia kwako Kiroho, in spirit unakuwa umebarikiwa. Watu wengine wakakubali, watu wengine wakakataa. Lakini wakanisani at least walichukua. Mimi najua hapa hata kuna watu pengine saizi umasikini ingekuwa imewagonga chini vibaya sana, lakini kwa sababu ile spirit ya baraka iko juu yao ndio imewashikilia mpaka sasa. Unajua huwezi jua hata kama hujafika kuinuliwa mara moja uone umeshoot, usidhanie kwamba ati ile kitu haikufanya kazi, inaweza kuwa ndio imekushikilia hata leo hii. Pengine sasa ungekuwa chokorama, mtu mwenye amekosa mpaka ya kulipa nyumba, lakini kwa sababu Mungu anakupenda na aliona uliamini, bado amekushikilia akiongojea bado imani yako ikuwe strong ili akuweke kiwango cha juu zaidi. Kwa sababu saa zingine Mungu anaenda step by step, step by step. By the way, hata mimi sikio sikuwa nimeinuliwa sana. Nikauliza, ilifika mahali nilipatiana hizo vitu, sikukosa kupatiana, sikukuwa na wivu, nikazipatiana na mimi pia nikachukua. Mimi huwa sijifungi Joshua. Sitapatiana vitambaa za baraka hapa mimi nikose kujichukulia.
Utabaki bure.
Ati nikose kujichukulia kwa nini? Si hata mimi nataka kubarikiwa.
Utabaki.
Sasa nisipokubali kuamini ile mafuta, ninataka nibarikiwe hadi hata mimi. Sasa ningekuwa mtu bure mpaka sasa kama ningekosa kufanya hivyo. Niliamini na nikachukua hata mimi na nikaambia Mungu, hata mimi hii kifunguo ambayo umeniambia nipatie watu, hata mimi nifungulie milango. By then niliposti mpaka kwa Facebook na Shelby akaiona akiwa huko. Naye ni mtu wa imani, akaamini na akaniambia hata mimi hiyo siku nataka nikuje nitachukua, na alikuja na akachukua. Na baada ya kuchukua ndiye alinunua gari. Mwaka haikuisha kabla hajanunua gari.
Amen. Amen.
Amen. Na akaniambia kuna mambo imeanza kubadilika.
Amen.
Nikamwambia ni juu haukudharau. Kama ungenidharau mimi kabla sasa tu nidharau useme ah, wacha ikae, ungekaa kaa hivyo. Ungesukuma sukuma maisha bila, ungekanyaga kanyaga hata wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuja na akachukua. Walioamini ninajua saizi maisha yao kuna anga ya baraka iko juu yao. Hata mimi nilifanya hivyo na nikaendelea na tukaendelea kujaribu kuongelesha watu. Sasa nataka this time round tubariki hawa watu. Sasa hawa watakuwa hatuwapatii chochote kwanza, sasa hivi kuwapatia anga ya baraka. Na hiyo haitajirudia hapa kwa kanisa haraka tena. Itakaka. Na ninataka Mungu ajidhihirishe na wenye tuko hapa kwa kanisa, aanze kuwatendea. By the way, sasa hivi mwaka ni mgumu. Sasa hivi venye ni kugumu ndio unaweza inuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio
Kuinuliwa.
unaweza inuliwa. Na ukiinuliwa wakati ni kugumu saa hizi, hautakuwa na tashwishi kwamba ni Mungu alikuonekania, kwa sababu uchumi haukukuwa sawa, lakini ukafanya nini?
Kainuliwa.
Na usijalishwe na venye mazingira yako saa hizi ati hapa kwa kanisa. No. Mungu sasa anafanya vitu vingine ili aangalie imani yako wewe kwanza, mwenye anataka kubariki ajue iko wapi. Amen.
Amen.
Mimi sema sitaenda kubariki watu huko nje na tujabariki watu, wacha tuwapatie baraka sasa, sasa original sasa, ambaye sasa Mungu ataanza kufuatilia. Aseme hawa watu wenyewe wenye wako hapa sasa, hao ndio hao. Amen.
Amen.
Kuliko venye tungekuja tubarikishe watu wengi wenye ni viburi, wenye hata pengine wangekuja venye wametuacha tukiwa na mashida hivi za kusimamisha kanisa, bado wangetuacha hata wakiwa wamebarikiwa. Wangetuachanisha hata kama wameinuliwa. Wangetuachanisha hata kama wamenunua magari. Wangetuachanisha hata kama wamejenga manyumba.
Wakuwe kama wenye tunasoma katika Warumi.
Hey, inasemeka namna gani mtumishi wa Mungu?
Hebu soma Warumi 1:20.
Warumi 1, brother Monge, hebu fungua hiyo kitabu.
1.
Ili isisemekane ni sisi tumefanya plani hiyo na Joshua ati kwamba hiyo maandiko ni mimi nimeinini. Hebu chomoe.
Ukiwabariki watakuwa kama hao watu. Warumi 1:20. Shika mic.
Mimi hata nikipata watu wawili ama watatu ama wanne wenye watabarikiwa, mimi sitawahi regret, nitakuwa nikiishi nikiambia Mungu asante kwa sababu nilikuona kwa hao watu.
Tusome. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na yeye ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Yes. Amen.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na Mkiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Amen.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Mm-hmm.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Amen. Amen. God bless you Mwangi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Unakosa kupigia Yesu makofi. Unajua Yesu sio anko yako. Yesu ni mfalme wetu. Bwana asifiwe. Tukisema pigia yeye makofi, pigia yeye makofi. Bwana asifiwe. Hiyo maandiko inatufunza na inatutia moyo. Kwa hivyo hii mambo yenye tunaona saa hizi ilionwa kitambo. Watu kudharau. Nakumbuka maandiko ambayo Joshua akaangalia akaona watu wote ni kama wanakaa kumsaliti Mungu, hawataki kumtumikia Mungu. Yeye akasema mimi na nyumba yangu sasa niko ready kumtumikia Mungu. Nyinyi hata wote mkikataa Mungu, I'm ready. Bwana asifiwe. Kwa nini akasema hivyo? Alichunguza akaona Mungu anatenda makuu, lakini bado kuna watu wako na madharau ndogo ndogo, hawatambui Mungu. Yeye akaamua akasema, sasa hata nyinyi wote ni kama saizi, hata kama nyinyi wote mtatoka katika ama mtawacha kazi ya Mungu katika hema la maombi, wewe usimame useme mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, kwa sababu ninajua nyinyi ni watu vichwa ngumu, ni uzao wa nyoka ambao Yesu alisema uzao wa nyoka ambao hata muambiwe mambo mazuri, hata muambiwe namna gani, hamtambui. Bwana asifiwe. Na nikakwambia you must be unique. Nilikwambia siku nyingine, you must be unique. Ukitaka Mungu akukumbuke na akuage akikuona akiwa mbinguni anakuona wewe peke yako, lazima ukuwe unique. Kukuwa unique lazima upitie mambo magumu na uonyeshe ujasiri wako kwa yale mambo magumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sitaki kutupa wakati, nataka watu wapange laini hapa kwa sababu nataka nitangaze hiyo baraka. Very soon tunaanza kwenda kwa hema na tutakuwa tukiendelea Sunday moja moja tutakuwa pengine tukisoma hapa. Tunapeleka injili nje, na injili by the way tunapeleka huko nje sio ya kitu kingine, ni ya kubarikisha watu. Watu wanapitia maisha magumu sana. Hatutapea shetani aendelee kupitishia watu maisha magumu tukiwa na uwezo wa kubariki maisha ya watu. Amen. Amen.
Amen.
Wenye watakubali huko nje, kama aidha atakuwa ni mmoja, wawili, watatu, wenye watakubali mwito wa baraka wakuje. Wenye watadharau waone ni ujinga tunafanya wakae, kwa sababu hautalazimishwa baraka. Maandiko inasema umewekewa uzima hapa na kifo hapa. Chagua chenye unataka. Umewekewa baraka na laana. Chagua chenye unataka. Ukitaka kuchagua laana, chagua laana. Ukitaka kuchagua baraka, chagua baraka. Mungu anakuwa amekupea mamlaka. Kwa hivyo hatutalazimisha. Hata tukienda kule tutatangazia watu injili, tuambie watu mambo ambayo tunataka tuambie ufalme wa Mungu. Tuambie watu hii mashida yenye mnapitia mnaweza toka hata kama uchumi ni mbaya. Hii ni njia moja mzuri sana ya kutafuta Mungu na kupata Mungu. Kwa sababu Mungu hataki kukubariki wakati uchumi ni mzuri, kwa sababu utaishi kusema kwamba nilibarikiwa kwa sababu siku hiyo Kenya kulikuwa na pesa mingi sana. Kwa hivyo hautawahi taja Mungu, utasema uchumi ulikuwa mzuri. Mzuri. Bwana asifiwe. Nataka kama unaamini baraka, simama hapa. Nataka tu nikukugusa na unarudi huko. Na hii itakuwa sasa secret. Sisi peke yetu tunyamazie hiyo. Nitakuja kuambia kitu kingine niliwahi nyamazia peke yangu na nimeanza na nikaanza kuona baraka yake. Kwa hivyo hata wewe sio lazima uende uambie, wacha wenye hawaja attend leo, wacha ikue Mungu alikuwa amehesabu hawatakuwa kwa hii ya leo. Kwa sababu niliambiwa tu asubuhi, by the way sijakuja kupanga nikiwa hapa. Asubuhi nilinena nikaambiwa leo ndio siku ya kubariki watu wenye watakuwa, hata kama watakuwa wawili ama watatu. Bariki wao wenye watakuwa huko. Wacha maisha ya hao iinuliwe, wao pamoja na uzao wao, generation zao, wacha zibarikiwe. Kabla hujaenda kupatiana baraka nje, patia hao ambao wako ndani. Bwana asifiwe. Na nimekuambia ukibarikiwa usijaribu kufanya mchezo ya kutuhepa hepa, kwa sababu utakuwa umeshasaliti Mungu. Hiyo nimekuambia ukweli. Hiyo ukaage ukikumbuka. Na nimekuambia kama hii baraka utaisanya hapa alafu ujifanye siku moja uchomoke. Na kitu kingine wacha nikuambie, kama utachomoka kama hiyo baraka haijakupata ukiwa hapa, hiyo baraka itakuwa expired. Itakuwa expired. Hakuna haja nikudanganye. Kama utachomoka kwa hii kanisa kabla hujabarikiwa, itakuwa expired, haitafanya kazi. Na kama utabarikiwa, urudi uchomoke, ujue utakuwa umeenda na laana. Kuna kitu itakufuata nyuma ambayo hata kama utakuwa umegea. Unajua kuna watu wanaonaga, ah, sasa nimeshika. Ai, wacha tuone venye atafanya. Wacha tuone kwani atafanya nini? Nimepata milioni 2. Wacha nitoke sasa nione kama itaisha. Ni sawa tu. Lakini nimekuhakikishia Ukichomoka na hiyo design, kama Mungu amekuinua, udharau kanisa lake na uchomoke uende ujipe shughuli mahali kwingine, hiyo baraka haitakuwa ya kudumu. Itakuwa ile ya kuhistoria yenye nawaambiaga, unapataka kamzee kamekaa chini kanasema mimi nimeenda mpaka ng'ambo, nimeenda mpaka ng'ambo, nilikuwa mwanajeshi huko. Alafu nasirudi nasikia, hey, lakini ninunulie kwa kasupu hapa, ninunulie kasupu hapa. Kuna wakati nilikuwa na milioni 2 mimi, milioni 2. Nilikuwa na milioni 2, watu hata walishangaa venye nilikuwa na pesa. Alafu kumbe nilikuwa nataka kwa ninunulie hapa kama mandazi na chai bwana bro. Yaani hana kitu, anaongelea story ya venye alikuwa. Sasa ukifanya kama dharau kama yako one day itakuwa history. Hata kama utakuwa umezishika, one day itakuwa historia ya kwamba venye ulikuwa umeinuliwa, venye ulikuwa umebarikiwa, lakini ukarudi ukaleta mchezo, ukachomoka. Hiyo ndio itafanya mambo yako yaharibike. Kwa hivyo hapa ni kitu cha kwanza, roho ya unyenyekevu. Hiyo ndio itafanya Mungu akutendee. Hata akikuangalia sasa ajue moyo wako sio wa kubadilika badilika. Moyo wako sio wa kudharau Mungu kwa sababu umeinuliwa. Moyo wako sio wa kuangalia watu wengine wamekuwa bure kwa sababu umefanywa milionea. Mungu akigundua uko hivyo kwamba wewe ni mtu ambao sio wa kubadilika, Mungu atakuinua na atakuinua pamoja na uzao wako. Kumaanisha wewe pamoja na watu wako wote hautawahi kuwa masikini tena. Maisha yako itakuwa ya baraka, miaka nenda miaka rudi. Watu wataongojea usote, wenye wanaongojea kujikuna, wenye wanaongojea usote, wataongojea usote, watapata mambo yako bado inaenda vizuri. Na hata ukikaa ni kama unadidimia kidogo, watakuwa wanaona unadidimia, wanaona tena umeinuka. Kwa sababu spirit ya utajiri ama ya baraka za ajabu itakuwa bado iko juu yako. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na spirit ya baraka. Hata wakati unaonekana umefifia kidogo, ati ulikuwa umebarikiwa, wakaanza kuona ati sasa umeanza kuhangaika kidogo, wanadhania sasa amekwisha. Sasa wacha muone hata wainuka tena, amekwisha sasa. Sasa amekwisha. Mtu anaishaka hivyo. Gari yake ati ilichotwa, ilichotwa, huyo sasa mambo yake imekwisha. Wanakakaa kidogo, wanaona ulikuwa na wish kama hii, wanapata umekuja na Prado. Unapata Prado sasa niko kwa maisha yako. Yaani mtu mwenye ako na Mungu ama ako na roho ya utajiri inaendanga hivyo. Wakati unatarajia ndio utakuwa masikini, unakaa kidogo tena unaona umeinuka kwa sababu uko na roho wa kuinuliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuinuke kwa sababu nataka tuende ibada, nataka tuende tu kawaida. Sitaki tu nikule hata masaa hata zaidi kwa sababu hii ni kitu ya dakika. Bwana asifiwe.
Wenye wako nje waingie tafadhali.
Amen. Kama kuna mtu nje, mimi unakuja na kuwekelea mkono na kunenea baraka kwa maisha yako. Na hiyo itakuwa ile sasa ya kawaida. Na hiyo nimeifanya kwa sababu nimeona uniqueness yako kwa kanisa. Na Mungu asaidie hiyo roho ya unique ikuwe ni ukweli ndani yako, kwa sababu sasa hapo ndipo connection ya hiyo baraka itakupata vizuri na itafanya kazi ndani yako vizuri zaidi. Amen. Amen.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, bali nipate mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Yeah. Na oh, safari tate. Bwana asifiwe. Kuna wale nataka kuna wimbo nataka tuimbe tu. Ni heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana. Hiyo wimbo nataka tuimbe kabla tujaingia katika huo msimu wa baraka. Bwana asifiwe. Na vijana mnachelewa sana, vijana waiva. Mimi ninaonaga mkiwa watu tofauti kule mbele kwa maisha yenu. Wacheni kujilet down. Niliwahi kupea mawaidha ndugu yangu kule wewe. Nikakwambia mimi nikiwa kama wewe nilikuwa very serious na kazi ya Mungu, na that's why niko hapa penye niko saizi. Kama singekuwa serious ningekuwa wa kawaida tu. Ningekuwa tu kijana wa kawaida mpaka saizi.